Na bodi ya ligi wametudhulumu.
Na bodi ya ligi sasa tudhulumu. Lazima nyie sio sisi.
Sio wazima. Yaani mpira umeisha mnataka mezani.
Sasa kuna kipingamizi gani?
Hapo hizo pointi mnazitaka mbele ya nani? Mbele ya Yanga Afrika.
Hapo wewe God sikiliza wewe.
Yanga.
Hapo biashara ya kuatisha tishana kupiga.
Unasema unasemaje? Wewe unasemaje?
Wewe biashara ya kupiga piga watu wewe.
Wewe unasema mimi namkanyaga wewe namkanyaga.
Wewe God. Oya God. Oya wewe. Wewe biashara ya kupiga watu.
Yoyote mimi namkanyaga.
Sikiliza.
Hawezi.
Yoyote akinichanganya namkanyaga.
Mimi nishako na tatu kwa kupiga.
Nimekwambiaje?
Oya God.
Kama mnataka pointi tatu mbele ya Yanga Afrika, mtakuja kuumia.
Sikiliza. Oya wewe God. Oya ale mambo hayo.
Ligi nasema
Tafuteni pointi kwa nendeni kwa Mashujaa, kalilieni pointi za mezani, bodi ya ligi wawape.
Mimi nakwambia.
Sio Yanga Afrika. Oya, tumekaa kimya,
Sikiliza God.
kimya wapi?
msijichanganye.
Kuchanganya wapi bana
Oya mimi nakwambia God.
Naambieni si wanaume tunaongea nchi hii.
Wapi bana wewe?
Oya sikiliza.
Mpira tunaongea sisi wanaume wa nchi hii.
Naulia tena.
Mchangie bana wewe.
Wewe utapiga kelele wapi?
Mimi naulia tena.
Mwanamke
Bodi ya
Biashara
Simba sio
ligi wape pointi
sikiliza basi.
wewe.
tatu, labda sio mimi. Wallahi nimeapa.
Mwanaume nchini Simba sio wewe bana.
Yaani nyewe mkipewa pointi tatu, labda mimi sio shabiki wa Yanga nchi hii.
Godi wanataka goli.
Mezani mpira umeisha, mpewe.
Tunapewa. Sasa bodi ya ligi nasema bodi ya ligi.
Nipe mkono tushindane.
Sikiliza. Mimi nakwambia God.
Sasa bodi ya ligi lile.
Nipe mkono tushindane.
Sikiliza God. God.
Tunashindana.
God.
Nipe mkono. Wewe umesahau.
Sikiliza.
Wewe mtu mzima umesahau.
Mimi nakwambia kwanza sikiliza. Hii biashara sikiliza kwanza.
Nikukumbushe. Nikukumbushe.
Hii biashara wewe
Unasema uchezi.
Nisikilize.
sikiliza kwanza. Hii biashara ya kupiga piga watu.
Nikukumbushe. Mimi na wakanda.
Umesikia mziki huo usiingie.
Watu wenu wakijichanganya na wakanda.
Na mziki huu God siku ukichanganya kuingia katika mziki huu na kupasua haraka sana.
Nakwambia tena.
Mimi
Saka ushindi.
Wewe wote.
nakwambia kweli.
Saka ushindi.
Wewe God mziki huu nakwambia hivi God mziki huu
Nitakuja kukupiga
Saka ushindi Salumu.
usiuvamie.
Nisikilize na wewe mtu mzima.
Wewe tishio wao. Sio na migwe.
Kama umesahau, mshapewa pointi.
Abisi na utu uzima. Wewe nini umeandika mimi maji ya moto? Wewe nini umeandika maji ya moto mimi?
Wewe muulize Salumu.
Wewe mtu mzima,
Salumu.
Wewe nini umeandika maji ya moto? Mimi mzima umeandika maji ya
wewe mtu mzima,
Salumu.
moto.
tulia wewe mtulia, mtu mzima.
Wewe God sikiliza. Wewe God.
Wewe mzima tulia, Tulia.
Salumu. Hebu muulize tumezulumiwa mara ngapi?
Nisikilize.
Sio mara moja.
Ulizwa
Kwenye
Godi,
mara sita.
hii ligi
tumezulumiwa mara ngapi?
Bahati yako.
Hebu tuongee ukweli.
mshawahi kupewa pointi mezani, ligi inaendelea na mkanyang'anywa vile vile zikarudi.
Mimi nimefurahi umesema kwamba ni goli.
Mmesahau?
Mimi kwanza ngoja basi, ngoja.
Kwenye ligi hii ya Bongo. Hasa kitu gani bado ambacho mmesahau?
Godi, sasa mbona unarukaruka? Subiri nipe jibu.
Wewe umesema lile goli, bodi ya ligi amekwambia.
Wewe umekubali, wewe si umekubali?
Sawa goli.
Hii tumezulumiwa mara ngapi? Na nyuma mwiko.
Hata mara 50 ukizulumiwa. Sasa si mtoto.
Sasa ndio sasa kwa nini tunanyimwa?
Una nguvu kwenye mpira wa nchi hii ama
Kwa hiyo unakubali kwa maneno kwa nje ya uwanja ni mna nguvu.
una nguvu? Yaani wewe nisikilize.
Nikubalie hilo. Kwamba nje sasa wapi?
Sio nje ya uwanja tu. Mpira wa nchi mimi nimeukamata kote, kote.
Nijibu nje ya uwanja una nguvu.
Kote.
Mimi nataka ukiri.
Kote.
Mimi nataka ukiri.
Sasa sisi wadogo.
Sasa wasikiri kwamba nje ya uwanja mna nguvu.
Yanga si kubwa. Nyinyi Yanga hamuiwezi.
Wewe kiri. Wewe kwa nini usikiri kwamba nje ya uwanja sisi tuna nguvu?
Sasa ni kweli.
Basi ameisha.
Na hamtuwezi.
Mimi ndio nataka.
Na tutawaonea sana. Ni wadogo tunawaweza. Kwa tutawaonea kila mahali, nyinyi wadogo.
Muona amekiri.
Kwenye mpira wa nchi hii nyinyi wadogo.
Hakuna. Sawa.
Tutawaonea sana. Si unaona mnalia sasa hivi?
Kwa kubebwa.
Si unaona mnalia? Yaani nyinyi mngekuwa wewe kwambie, wewe ungekuwa mwanaume kweli, una uwezo wa kumdhulumu Yanga.
Godi.
Kamdhulumu Mashujaa, wewe Mashujaa unamdhulumu, Mtibwa unamdhulumu, lakini kwa Yanga uwezi.
Sawa, si nguvu mnayo nje ya uwanja.
Nyinyi wanyonge kwa
God mimi nataka
Godi,
Yanga.
eti
godi, godi.
Cha pesa
ile
Wewe godi.
kufa pale. Wanaume sisi. Yaani tukio kama lile mkitufanyia sisi, huo mpira unakufa hapo hapo, wewe mechi itabidi irudiwe.
Sasa godi unafikiri godi, sawa nakubali.
So, nyinyi wanyonge tulieni. Nyinyi wanyonge.
Sasa nakubali, sawa.
Nyinyi wanyonge.
Nakubali. Sawa nakubali haya.
Naona unakubali wewe mnyonge.
Nakubali wanyonge, sawa nakubali.
Ni kweli nyinyi wanyonge.
Sasa hii unyonge nani wanatusababishia?
Si nyinyi na viongozi wenu kamkumbe kamkumbe. Nyinyi wanyonge.
Nani mtaje basi, mtaje.
Wote mtajua wenyewe. Ila nyinyi kwetu wanyonge.
Mtaje. Mtaje.
Hawa watu asubuhi.
Wewe mtaje.
Godi mtaji.
Mtaje godi, mtaje.
Simba. Simba. Simba wote njene.
Umesema viongozi wetu.
Sasa kama wewe mwenyewe upo goli linaingia basi ulikuwepo.
Kiongozi. Godi, godi kiongozi.
Kwani wakati goli linaingia ukuwepo?
Godi kiongozi.
Wewe Zanzibar ulikuwepo hujakuwepo?
Mimi sio kiongozi.
Wewe mimi sihitaji mpaka kiongozi.
Umetamka kiongozi. Mimi nataka mtaje kiongozi.
Nilikuwepo.
Mimi sihitaji mpaka kiongozi. Mimi ule mpira ungekufa pale pale kama wewe unaweza huwa mpira.
Kwani godi jasusi wako unamuogopa kumtaja?
Nani?
Jasusi wako.
Sasa jasusi mtaje wewe. Mimi simtaji.
Godi, wanasema mnaiendesha bodi ya ligi.
Sio tunaendesha, sisi tunaendesha mpaka Simba. Wewe bodi ya ligi. Bodi ya ligi unaonea kabisa. Bodi ya ligi si kikundi cha watu 10 tu. Sisi tunaendesha Simba Sports.
Bodi ya ligi mnaiweza sasa.
Tunaendesha Simba.
Mnaloamua linakuwa.
Sio bodi ya ligi, Simba.
Mambo juzi unalia juzi. Juzi umeingia
Simba tunawaendesha. Nyie wanyonge, acheni kupiga kelele kwenye mpira wa nchi hii. Simba ni wanyonge.
Godi. Juzi mbona makundi sasa mbona
Yanga inatakiwa nini nini?
Eh bwana, si umeona mechi imeahirishwa?
unalia wewe? Mbona unaisha makundi mbona unalia wewe?
Angalia msimamo wa kiume.
Godi.
Hii mechi si imeenda huko. Yaani mimi nimelipa nauli yangu, nimelipa hoteli Yanga Afrika. Wamesema mechi wapi?
Tunalipia baadaye.
Wewe unalipiwa bana, unaenda kulipa.
Imehamishwa Mbeya. Imepelekwa wapi?
Wewe unalipiwa.
Imepelekwa Tabora.
Tabora.
Wewe unalipiwa, una hela, unalipiwa, una hela.
Shika maneno yangu. Iangalie Yanga Afrika.
Unalipiwa.
Hamchezi.
Iangalie Yanga Afrika.
Unalipiwa.
Jana nilikuwa na hali
Sisi tofautisheni na nyinyi.
Wewe unalipiwa.
jana nilikuwa na hali mpaka saa 8 akasema wanaondoka safari kuelekea kesho.
Wewe unalipiwa Godi. Wewe una hela ba kulipa tiketi wewe.
Kuelekea wapi?
Wanaondoka kucheza mechi huko Tabora.
Wapi? Wapi?
Tabora.
Haya, kana mimi kwenye kitabu cha kumbukumbu naitwa God Yanga kiboko ya madunduka.
Hamwendi kucheza Tabora.
Babako
Ah, sasa wewe mbona una haraka?
anaitwa nani?
Kwani nani alisema chezi?
Eti Godi.
Wewe si unataka? Kaa na mimi kwenye kitabu cha kumbukumbu naitwa God Yanga kiboko ya madunduka.
Babako ni Yanga.
Lakini bodi ya ligi ndio inayopanga.
Nimekaa pale, mimi sisharudi da.
Inapaka bodi ya ligi na godi.
Kwa hiyo mechi haichezwi.
Ah, wewe una shida gani?
Bodi ya ligi je nani?
Wewe si una haraka? God Yanga niko hapa.
Bodi ya ligi ndio inapanga.
Bodi ya ligi ni nani?
Yanga sana nimechinofuata.
Sina Tanzania
Tanzania Prison.
Na Tanzania Prison.
Prison.
Si ndio tarehe ngapi?
Mechi ilibidi iwe Mbeya tarehe 12.
Tarehe 12.
Wapi?
Mechi imeisha
Mechi ilikuwa
Al Hassan Mwinyi Tabora.
Tabora.
Ah, isubiri uione.
Tabora.
Godi,
Kwa hiyo haipo.
Ah, sasa wewe si unasubiri kwani haupo?
mnapozungumza hivyo
Au una uhakika?
Iko juu ya bodi ya ligi.
Uhakika nao
Mombe Mwenyezi Mungu akupe uhai.
Godi,
Uhai na
Mnakuja na
Godi,
uhakika nao.
surprise Godi.
Godi,
Ila ni
Takuja na
Godi,
majaliwa.
surprise kubwa sana
Godi.
Ni
ambayo wewe mwenyewe hujawahi kuiona.
Godi.
Watu wa
Amchezi.
Godi.
Godi.
Hauchezi.
Amchezi imerudi part 2.
Godi.
Hauchezi tena.
Mimi nimekwambia wewe nani kasema acheze?
Sinyia hapo.
Mbona una haraka?
Godi. Godi.
Mimi si ndio nimekwambia hivi, wewe si unatamani kuona? Wamekwambia tarehe 12. Niko hapa God Yanga kiboko ya madunduka.
Godi. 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 Kuna wana Yanga ambao wanataka kwenda uwanjani, unawahakikishia nini sasa? Waje uwanjani au
Hey, hapo wasikize bodi ya ligi. Kwani bodi ya ligi washatoa ratiba?
wanataka kusikia kutoka kwenu?
Ishatoka.
Mimi nimesikia tu wametoa ratiba prison. Bodi ya ligi bado taarifa sijaiona.
Wanatoa.
Nionyeshe.
Wameonesha kuna
Tarehe 12.
Nionyeshe. Nionyeshe mechi ya Hassan Mwinyi hapo kwenye bodi ya ligi.
Wanatoa.
Nionyeshe hapo. Nikiona hapo nakwambia wana Yanga wasogee.
si Tanzania Prison wamechagua uwanja nyumbani Ali
Ah, sasa prison
Tabora.
Hassan
wametangaza, bodi ya ligi ndo bodi ya ligi si ndio wameahirisha mechi.
Tabora.
Si ndio timu mwenyeji?
Wewe
Nionyeshe.
Si ndio timu mwenyeji?
mpaka niingie sport hapa hivi.
wewe kama wewe mechi ya dabi,
Una
Nenda
wewe kafika
bando?
kwenye
Zanzibar.
Bando hili hapa.
nalo.
Bando hili hapa. Bando hili hapa.
Eti Godi, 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 mechi ya dabi kafika nani Zanzibar?
Hususan limewaka.
Godi.
Nenda kwenye bodi ya ligi, ingia ligi kuu.
Si wewe.
Wewe tulia, bodi ya ligi alikutangazia mechi. Wewe una haraka wewe mnyonge, jamaa bwana.
Godi sio mnyonge.
Godi wamesema,
Wewe utanipigia mimi kelele tu.
Wewe ndo na kelele nye Yanga.
Shika.
Godi wamesema kama Yanga hatacheza mechi hii itakuwa kuna uashiria mkubwa Yanga anaiendesha bodi ya ligi kama hatacheza mechi hii.
Shika, ingia hapo bodi ya ligi. Nani kakwambia? Nani kakwambia?
Mashabiki na wanachama wa Simba
Soma kanuni tu. Kanuni si zipo zinazoendesha mpira. Kuna sheria
wanasema na wao
Wewe mbona kufuata kanuni wewe?
kuna sheria za mpira afu kuna kanuni. Kanuni za ligi zinasemaje?
Godi, wewe mbona kufuata kanuni wewe?
Mbona
Godi, wewe mbona kufuata kanuni?
Wewe soma hapo, kanuni za ligi zinasemaje?
Wewe mbona kufuata kanuni wewe? Mbona kufuata kanuni?
Eh bana, asanteni.
Wewe mbona kufuata kanuni?
Mchana mwema.